Point ni zaidi ya habari.
Viwanja ambavyo viko hapa Dodoma, anavyosema mkurugenzi, tuanze kuona kuna uchangamkiaji wa viwanja kwa sababu tunajua watumishi wetu pia wamelipwa. Sasa usiweke tu heshima bar, heshima mjini, kwa sababu unaelia za kusema sasa kwa kweli Mama Samia tunakushukuru sana kwa kweli. Huko ba mshukuru Mama Samia, sema kwa kweli Mama Samia nakushukuru, nimepata elia, nimenunua kiwanja, nimenunua bati. Ulikuwa unatembelea kiwanja chako kama mgonjwa wa hospitali, peleka mchanga sasa, peleka tofali, peleka nondo. Kwa watumishi wa umma hii commitment tuweze kuibeba. Nachoweza kusema kama kiongozi wa mkoa na kwa niaba ya wenzangu wote, tunachomwahidi rais, tutadedicate haya yote kwenye matokeo ya kazi. Mheshimiwa Rais amefanya vya kwake vingi. Kila mmoja ajiulize, tukikutana na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa madawati sawa, madarasa sawa. Sasa Mafuru, mkurugenzi wa jiji, yeye ana utofauti. Ataambia Mheshimiwa Rais tunakushukuru, lakini Mheshimiwa Rais tunakushukuru sisi kwenye 60% jiji la Dodoma tumetoa bilioni 4.9 kujenga soko. Mheshimiwa Rais ukatuongezea bilioni 2.5 kujenga soko.
Mheshimiwa Rais amejenga ring road ambayo inazunguka Dodoma. Tafsiri yake ni nini? Nafikiri wengi tafsiri niwasaidie. Tunakwenda kufungua uchumi pembezoni mwa jiji la Dodoma. Maana yake ni nini? Nyongeza mishahara ipo, kuna watu wana arrears mpaka milioni 40, 20 kwenye akaunti zao. Ni wakati sasa twende tukafanye investment kule, twende tukajenge viwanda, twende tukajenge mahoteli.
Kwa hiyo watumishi hao zaidi ya 20,000 wanapokwenda kuboreshewa maslahi yao, ninaamini hata wafanyabiashara wanakwenda kunufaika. Ninaamini hata familia zetu zinakwenda kunufaika.
Lakini rais wetu katika jarida la Forbes ni miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Sasa inawezekana tukaongea kwa kubeza beza, lakini watu haya ya msingi hatuyaoni.